Hili na kabla sijaenda sana, ni kwamba nikishikilia mtoto, mzazi anapiga magoti pamoja na wale ambao wamesindikiza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juzi silitangaza kwamba anakuja kupokea watoto. Inatakiwa kanisa la Kirirwa, amen, tutembee vile Roho wa Mungu amesema tutembee. Amen. Mtoto akiletwa kumpokea, inatakiwa kanisa nzima liweze kuwa na sadaka ya kusindikiza watoto, ya kushukuru kwa ajili ya kupokea watoto katika madhabahu haya. Amen. Kwa hivyo nikishika mtoto, waliosindikiza huyo mtoto wanapiga magoti, wakimaliza wengine wanapiga magoti. Haleluya. Naomba kwamba tutembee vile Roho Bwana anataka tutembee. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo tuendelee kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa ajili ya Favor. Mtakatifu Baba, Mfalme uishie milele, asante Mtakatifu Bwana kwa ajili ya mtoto huyu Favor. Napenda Bwana Yesu kumpokea katika madhabahu haya. Bwana Yesu, nanena uzima katikati ya mtoto huyu, nanena ushindi Bwana Yesu. Asante kwa sababu Bwana kumlinda wakati Bwana alipokuwa katika tumbo ya mama yake. Bwana Jehova umemhifadhi na Bwana uzima wake uko mikononi mwako. Naomba Bwana Yesu Jehova kupitia kwa mtoto huyu, wacha Bwana awe ni baraka hata kwa jamii hiyo, awe ni baraka Jehova kwa kila jamii, kwa utukufu wa jina lako. Hivyo Bwana Yesu, mtoto mtakatifu na mficha ndani ya damu yako Bwana, ukamzingire Bwana, ukamwonekanie Bwana, mlinde, muhifadhi Yesu Bwana, mtenganishe na kila hali zote ambazo shetani huenda akaziinua katika maisha yake, na azifungia nje zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, wacha Bwana mtoto huyu kamlee mikononi mwako. Asante Bwana kwa ajili ya wazazi wake. Jehova anaendelea Bwana kuwakabidhi kwako mikononi, wapatie hekima na maarifa ya kumlea mtoto huyu Bwana Yesu katika neema yako. Asante maanake Bwana utaenda kumbariki mtoto huyu, utaenda kubariki na wazazi wake, na utabariki Bwana na ukoo wote kwa ujumla, kwa utukufu wa jina lako. Na sote tuseme, sote tuseme
Na kwa hiyo nimepata utakaso, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa.
Tuombe kwa ajili ya Sara. Asante Bwana. Baba, nakushukuru mtakatifu kwa ajili ya mtoto huyu Sara. Napenda Bwana kumpokea Bwana katika madhabahu haya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi wa mtoto huyu. Bwana ulimlinda Bwana wakati alikuwa amebebwa na mama yake miezi 9, na Bwana akatoka akiwa mzima mikononi mwako. Mtakatifu Bwana, nanena uzima Bwana kwa mtoto huyu. Wacha Bwana mtoto huyu mfalme awe ni baraka kwa jamii yake yote. Asante kwa ajili ya wazazi wake, asante kwa ajili ya familia yake. Wacha Bwana mtoto huyu awe ni baraka, awe ni baraka mtakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mlinde, mhifadhi Bwana, mlee mikononi mwako. Jehova, namfinika kwa damu yako mtakatifu wa Israeli mfalme, na nena maisha mema kwa mtoto huyu. Bwana Yesu, kambariki na ukamfiche katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na hata kushukuru. Kanisa tuseme, kanisa tuseme.
Kuoshwa upo na msifu na kwa hiyo.
Atuombe kwa ajili ya Israel. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu Israel. Napenda Bwana kukabidhi mtoto huyu mikononi mwako. Asante kwa sababu Bwana ulinzi ambao Bwana uliweka ndani yake alipokuwa Bwana katika tumbo ya mamake mfalme, umemhifadhi. Na sasa Bwana nimempokea katika madhabahu haya. Baba, ninanena uzima kwa mtoto huyu, nanena afya njema Jehova. Wacha Bwana ukamlinde ukamhifadhi mtoto huyu. Bwana mzingire kwa ukuta wako wa moto mfalme. Shetani asipate nafasi Bwana katika maisha yake. Kwa Bwana Yesu, acha mtoto Bwana awe ni baraka kwa jamii na kizazi chote mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante maanake Bwana utaenda kunena nao Bwana kwa wazazi wake. Wacha Bwana mtoto wao ni baraka mfalme kwa mji ule mtakatifu, na Baba yangu mtakatifu ukaonekane katika jamii hiyo Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Asante maanake Bwana utaenda kumlinda. Asante, utamhifadhi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na kushukuru. Kanisa tuseme, kanisa tuseme. Amina.
Wewe ni
Kwa ajili ya kipindi hicho tumshukuru Bwana, na najua kwamba hawa watoto mwezi wa 8 ni siku ya kuwabariki. Amen. Tuko na zaidi ya watoto 8 ambao tutakuja kuwabariki mwezi wa 8. Haleluya. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mambo makuu anayotenda katika nyumba hii. Haleluya. Kwamba Bwana aendelee kutusaidia na Bwana aendelee kuwa pamoja nasi. Asante.
Tuappreciate mchungaji zaidi kwa kipindi cha ametuongoza. Amen. Asante. Asante. Elder Jane, ningeomba utafute kikapu hapo. Alafu ile kile uko nacho ulete hapa ambacho kitamsaidia mchungaji. Si tumesikia mchungaji kuna mambo yamempata, si ndio? Kwa hivyo tumalize hilo zoezi, Mungu atakubariki. Amen. Waimbaji wataimba wakati tunatoa kwa furaha, si ndio?
Haufananishwi, wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema, Bwana.
pesa hizo kwa simu, namba ya kutuma ni 0727794941, 0727794941. Mungu akubariki.
Nasikia tu niombe kwa ajili ya matoleo haya. Mtakatifu Baba Jehova ushiye milele na kutawala, napenda Bwana kukushukuru Mtakatifu kwa ajili ya utumishi wako. Bwana Yesu amesonga hapa Bwana, ili Jehova wakaweze Bwana kupeana mkono wao Bwana wa kushukuru ama Bwana kupeana faraja. Naomba Baba yangu kaendelee kuwabariki kila mmoja Bwana aliingiza mkono wake kwa mfuko ili kutoa. Naomba Bwana usiwapungukie Bwana, wapatie na zaidi, wabariki Jehova watokapo waingiapo, e Bwana, na kwa sababu Bwana wamenikumbuka, acha Bwana Jehova Mtakatifu kawajazie maradufu. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru. Amen.
Amen. Kila mmoja abarikiwe ambaye ametoa faraja yake. Amen. Heri uliye na wanao, Mungu atakumbuka. Ni tusimame tafadhali, ni kipindi kingine cha ushuhuda. Tutapata wimbo kwa ufupi, alafu unaposikia wimbo huo, wewe ni mgeni, ni mwenyeji na uko na ushuhuda wako, tafadhali karibu hapa mbele na utainua wengine. Haleluya. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Namshukuru Mungu na muinua ni kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Niko hapa nimeokoka na mpenda Bwana na bado amekuwa mlinzi wangu, mtetezi wangu, kiongozi wangu na msaada wangu wa karibu. Zaidi ya yote niko hapa kutoa tu shukrani kwa ajili ya ushirika uliokuwa kwangu siku ya Jumanne. Ulikuwa ushirika wa ajabu sana. Tulimuona Mungu akatuhudumia kwa kiwango cha juu sana. Yaani sijui niseme nini kwa huyu Mungu, kwa sababu alinikumbuka sana tena sana tena sana. Sikuamini macho yangu nilipoona wale washirika Mungu aliwaleta kwangu. Yaani sikuamini. Nilijikuta yani nimejidharau na nikasema jamani, yaani Mungu ananipenda kiwango hiki. Yaani kanisa hili wapendwa, asanteni kwa kuwa mliwakilishwa vizuri sana. Yaani la ajabu, nilikuwa na wazee wa kanisa. Can you imagine? Nilikuwa na wazee wa kanisa kwangu, nilikuwa na vijana, nilikuwa na wamama, nilikuwa na meza ya watiwa mafuta, wapakwa mafuta wa Mungu iliwakilishwa kwangu. Yaani ukweli kabisa, Mungu alinijali siku hiyo. Mungu amenipenda sana wapendwa. Asanteni ndugu ambao mlijikaza umbali ule mliotoka jamani. Sina cha kuwapa, lakini nawashukuru na namshukuru huyu Mungu aliyewatia nguvu, maana aliwasaidia sana. Ndugu Mngolia, ndugu Renson, ndugu, yani nilikuwa na watumishi wa Mungu ambao walitoka umbali wote wote ule wakakuja kwangu jamani. Yaani Mungu alinihesabu na ninamshukuru sana. Na kuja kwenu jamani si bure.
Miguu yenu kuja kukanyaga kwangu wapendwa, si bure. Lazima Mungu atatimiza neno lake, atalithibitisha ya kwamba kazi yenu katika Bwana sio bure. Na nataka kuambia hivi, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mkuu, ameanza kujibu maombi. Yaani huyu Mungu alingoja tu siku hiyo, tarehe hiyo ifike, aniletee wapendwa waje wafike kwangu, aanze kujibu maombi. Haki huyu Mungu ni nani? Yaani Mulungu akawekeni ndo Mulungu ndiye mwenye hakika una madamu. Mulungu ndiye mwenye hakika una mdamu. Basi namshukuru huyu Mungu maana ameanza kujibu maombi. Na nina imani sana atatimiza hayo yote niliyokuwa nimeombea kwa muda. Maana ni jana tu nikapata simu nzuri ikaniambia mambo yanaenda kuwa vizuri. Omba mao, mambo yanakuwa mazuri. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema jamani, nikupe nini Mungu wangu kama mnihesabu kiwango hiki? Yaani watumishi wa Mungu kanyaga tu kwangu na Mungu unafanya mambo makuu na ya ajabu kiwango hicho. Wapendwa, huo ni ushuhuda ambao nitawaletea Mungu atakapokamilisha. Barikiweni sana.
Hakuna mgeni kati yetu. Kuangalia hapo mgeni labda yupo, je, tukakosa chakula cha mgeni? Hakuna. Haya, tu appreciate aliyetoka akatupatia ushuhuda. Amen. Sasa tusimame, praise team waje hapa. Nitamshikia tu aongee kwa ufupi, alafu
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na wadada, na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha. Hata nilikuwa mgonjwa, lakini nimeuona mkono wa Bwana. Ananiponea na anaona wema wake. Asanteni sana, mbarikiwe.
Haleluya. Asante ndugu yangu. Sasa kwa wakati huu nakaribisha praise team wachukue usukani mpaka wakati watakapo mchungaji. Tusimame sote tafadhali.